Kujitambua. Sasa nataka wewe mzazi ndio control. Sasa unaenda kumpa simu kisha unalaumu. Ilikuwa mualaja ni kutokumpa ile simu kama hana sababu ya kutumia simu, na kuna sababu zipo, lakini wahid. Sasa bwana ana study bwana, mnunulie laptop ajaze notes zake humo zote, network mfanyie kwa kudhibiti. Siku hizi alhamdulillah kuna mambo wifi. Sio kwamba kumpa smartphone afanye atakacho, mwisho wake utamkosa, na mwisho wa siku anakufanya wewe baba pia ni mtu kama mtu wa kawaida tu babake, kwamba at least kama angalau ukikosa kumpa wewe pesa aweza kumpa mwingine, kama hujaweza kumsomesha aweza kumsomesha mtu mwingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaona zile culture za watu wengine, anaona ile kwamba ile rapid development inayokuja, kasi ya maendeleo inayokuja, anatamani aishi kama wale, na akili ya kupima yeye hana. Kwa ndio maana tunasomeana haya mambo ili tuweze kujicontrol na kujirudisha katika hali. Sheikh anasema hapo, wal ahamiyatu hadithu Jibril, umuhimu wa hadithi ya Jibril, wama tatarraqa ilayhi min shu'uni al-islam wal iman wal ihsan wa ilmi alamati as-sa'a sara min lazim al-muslim. Anasema kwamba hii hadithi ya Jibril tuliyoisoma hii na yale yaliyokusanya ndani ya hadithi kama hii, miongoni mwa mambo ya Uislamu, mambo ya imani, mambo ya suluki wal ihsan na ilmu saa, anasema imekuwa wakati wetu ni lazim, ni jambo lazima kwa Muislamu ajue nguzo hii ya nne ambayo ya mabadiliko ya nini, ya zama na nyakati, aijue. Kwa nini Mtume Sayyidina Jibril alayhi salam amwambie Mtume kwamba focus na hizi alama, hem nitajie alama za kiyama ni vipi? Amwambie tu hivi bure bure kwamba basi kashajua ilmu. Manake wanasema ilmu, manake kuna knowledge na education. Knowledge kama vile taarifa, information, lakini education manake ni mabadiliko ya kielimu. Sasa aambiwe tu Mtume swalla salam basi ni zipi alama za kiyama, kisha kazijua habari imeisha. La, sio makusudio kwamba kashajua habari zimeisha. Ajulishwe kwamba azi-identify, aweze kuavoid matatizo, wafundishe umma wake waweze kufanyaje kujikinga na mabalaa ambayo yatakuja kila zama zinapokwenda mbele na kila maendeleo yanapokuja juu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajia. Leo hii kuna process inakwenda, kila mmoja anajitahidi kutafuta pesa kwa namna yake, hata kama ikiwa haramu. Swala la kuweka watoto ndani ya mifuko ya mama ni swala halitakiwi, yani kisayansi inaenda mbio huko, vishanishwa viwanda, kuna chupa tele za watoto, wewe utapeleka mani yako tu basi. Sasa yatapelekwa kwa njia ya halali unafikiri? Ni wachache, kwa sababu kaida maumbile tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Haya maumbile ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu ni katika tumjue na ishara yake, yanapelekea kwamba wewe ukishakuwa na mwenzio ambaye mnapendana, mambo yenu yote mnataka Mungu wewe na yeye, hautaki mtu mwingine ashiriki. Otherwise kushiriki mwingine ni ughabaa, inapelekea hivi maumbile. Kwa hiyo wewe utakuwa na mkeo, otherwise kuna matatizo kitu mbali. Lakini kwenye hali ya kawaida hatutaka yeye wala wewe kufuata hayo mapira au hivyo viwanda vilivyoanzishwa. Lakini sasa kuna wale watu ambao hawataki kero, ndo hao sasa wataamua tu kwamba ngoja nitafute rangi fulani bwana, na huyu fulani ni mraghai, nipate mani yake tuzae basi. Kwa hiyo ndo sasa hivi teknolojia zinavyokwenda huko, wanadhibalia ni balaa hili. Sasa kama hatujajua sababu yake, msingi wake ni nini, tutafika huko kwa wepesi kabisa bila tabu. Lakini tukijua msingi wake haya yote ni nini, tutaweza kwenda huko, kwa sababu mtoto ukishamlea kitauhid akajua kwamba katika uhuru wangu wa kibinadamu kuna mipaka, kwa mimi sina last say katika maisha yangu except al-Quran wa sunnati mutahhara, kaleleka namna hiyo, Ibilisi hawezi kumchezea. Leo kuna vijana wetu wangapi wanaenda kuwa mulhidin, wanakuwa maatheist, kwamba hawataki tena Uislamu. Kaleleka, kaingizwa madrasa. Lakini mimi nasababisha hizo madarasa zetu ambazo ndio zina mtihani za kuchangia hayo mambo yasijulikane, ndio watoto wanakwenda mwisho wake hataki kabisa hiyo dini yenyewe, anaona kama ni Kurudi nyuma, aona kuachwa na maendeleo, watu wanaendelea afa yuko nyuma. La, ni wewe mwenyewe tu kuendelea, lakini Uislamu umepiga hatua kila eneo. Waislamu waliotangulia walikuwa hawawezekani kwa chochote, kwenye tasnia, kwenye mambo, kwenye nguvu, kwenye dola, kwenye kila kitu. Lakini sisi leo kwa sababu hatuhitaji, hatuipi kipaumbele ile aya iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ambayo ndio Mwenyezi Mungu ametaka kwanza mtume wake aifahamu. Sisi leo tumeipa mgongo, tunasoma ile past time tu kidogo, standard 7 basi bwana olewe, hasa watoto wa kike ndio wana mtihani mkubwa. Akifika la saba tu basi bwana kacha zetu bwana, mwanamke anasoma nini? Mwisho ataenda kupika. Huko kwenye kupika hata mtoto yoyote psychologically inatuambia binadamu yoyote akiwa na fikra fulani katika kichwa chake, ile fikra itaathiri mazingira yake, itaakisi muonekano wake. Sasa wewe kwenye nyumba tunampata mke ambaye hajasoma, unafikiri kuna mchango kwamba watu wasome kwenye nyumba kama hiyo? Mchango utakuwa mdogo sana, lakini kama amesoma atakuwa very strict katika kueneza, kulifuatilia, kuliweka sawa jambo la ilmu. Sasa ile la saba tu bwana huyo olewe ataenda kupika. Kupika yenyewe siku hizi ni ilmu, watu wanachukua mpaka ma PhD kwa sababu ya kupika. Kwa hiyo tubadilike Waislamu, tusomeshe. Sisi tumeshaambiwa ni ummatul qiraa, ni umma wa kusoma, sio umma wa ujinga. Lazima tubadilike, tusomeshe katika mifumo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka, na elimu ni zote. Hakuna masala ya kusema kwamba bwana elimu ya dini, hii elimu ya dunia. La, elimu ni mbili tu, elimu ya dunia na akhira. Hamna elimu ya dini na dunia, hakuna hicho kitu. Ni ufahamu tumepandikizwa tu, kwa sababu tunaposoma ilmu tuweze kupata wepesi wa maisha yetu ya dunia. Tunasema hii elimu ya dunia, hizi zote secular science na mengine yote, tuweze kupata wepesi hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia Rabbana atina fid dunya hasana. Utapata vipi hapa hasana na wewe uko wala dhulma min dhalika, nashindwa hata neno kutaja huko, hauko vizuri kiilmu. Utapata vipi hiyo hasana hapo? Unategemea tu ishuke tu. Ndio Mwenyezi Mungu atakuwa anatuambia nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati liyattakhidhu sukhriya. Sasa wewe unataka ukatafuta fungu gani? Mwambie Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwambie Mwenyezi Mungu, mimi nataka niwe fungu fulani. Mwenyezi Mungu atakupeleka ukijitahidi na Mungu anakupa. Ameahidi na ameweka mikakati ya kusisitiza kwa mimi nitatoa. Lakini sisi wenyewe Waislamu 7 form 4 umemaliza, ukienda sana form 6 alhamdulillah bwana, sasa amefaa, umekuwa baba katika mujtamaa. Kisha kesho kutwa akifanikiwa amuita Peter na John ndo afanye wawe maodita wake. Haizi kumpata auditor Muislamu, na akimpata Muislamu mmoja kwa wote na makampuni 20 tu ampata mmoja, kwa sababu lan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Qur'ani ndio ilivyo, haiwezi kwenda kinyume. Hawa hatoridhia bwana, hata kufanya best friend bwana, niko naye hivi hivi, lakini ana wazo nyuma yake la kukudamiri wewe, la kukushambulia wewe, la kukumaliza wewe. Kwani wewe una pesa, yeye hana? Kwa sababu mifumo ya kumwogopa Mungu kwao hakuna. Kwa hiyo lazima Waislamu tubadilike. Ndio maana tunasomeana haya mambo kwa uchache hivyo hivyo yaweze kutusaidia kwa maisha yetu ya kila siku. Kutokana na wakati tutasimama hapa. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah tutakuja kueleza namna gani sasa ya kuziendea hizi alama zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote kaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna jambo hata moja wameeleza watu tu. Kwa mfano gani kupatikana maaflamu haya, yani ni watu gani? Vyote Mtume sallallahu alaihi wasallam kazieleza ishara yake. Kwa tukizijua itatupunguzia takhfifu ya kuendesha. Lakini kikubwa sana waumini na Waislamu tujitahidi kuwasomesha watoto zetu tena kindaki ndaki, pande zote mbili. Sio kwamba mwache kwanza asome kwamba skuli afu mimi nitamwekea mwalimu tu nyumbani mmoja wa Qur'an. Hata kwa kujua Qur'ani, kujua kuisoma Qur'ani, it is really doesn't matter. Hakuna kabisa, ni sawa sawa na parrot tu. Ni sawa kasuku anasoma ile Qur'ani, hakuna anachofaidika yule mtoto. Lazima ajue misingi iliyokuja ndani ya ile Qur'ani. Hapo ndo sasa itaweza kumsaidia yule mtoto. Na hiyo ni wapi? Kupeleka katika madrasa zilizojitambua. Maana pia na sisi tuna challenge nyingi. Mambo yetu ya dini hayaendi kwa sababu ya challenge ambayo tulikuwa nazo sisi wenyewe. Sasa upeleke katika madarasa ambayo zilizojitambua. Na kujitambua kwa kwanza kabisa hakuna taasub.
Hakuna taasubi, huyu si Wahabi, huyu si tarika, si sufi, si nini. Hizo ndo zinaturudisha nyuma kila siku, kwa sababu tuambiwa wa'tasimu bihablillahi jami'an, mshikamane na kamba Mwenyezi Mungu. Basi hizi ikhtilafu zipo, haziwezekani kwamba Khatib na Abdullah fikra hii moja everything, katika kila kitu, haiwezekani. Mungu hajatuumba hivyo. Wala yazaluna mukhtalifin wa kadhalika khalaqahum, hawaachi kuwa hao wenye kupishana kimaumbile, kifikra, wewe peleka kwa maana yote ile mukhtalifin, kwamba kwa namna ile mukhtalifin wewe peleka kwa namna yote, kwa sababu ndio maumbile yao. Wewe unataka watu wawe kitu kimoja tu, anifuate mimi kwa sababu mimi ndio nimejua sahihi, kwa sababu mimi ninajua Bukhari na Muslim, niwe mimi tu. Haiwezekani. Ndio njia ya kwanza ya kubaguana na kuwa dhaifu, kuwa wadhaifu. Kwa hiyo lazima Mwenyezi Mungu tumuombe sana aturejeshe, tuwe na nguvu ya kiimani, tuwe na nguvu ya kiutendaji, atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahman maliki yawmiddin. Iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wila tafasir warzuqna tilawatahu ana al-atraf an-nahar bi rahmatika ya qahhar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad nabiyina.